Esma Platnumz ameweza kuweka mambo sawa kuhusiana na swala zima la bibie Zuhura kutokuweza kwenda nchini London. Tuliona mama yake ambaye ni Khadija Kopa aliweza kufunguka kuhusiana na swala zima la mtoto wake kutokwenda London, na alionyesha kukasirika sana kwa sababu kitu ambacho alichoweza kukifanya Diamond Platnumz kwa upande wake amekiona sio kitu kizuri na sio kitu cha busara. Tuliona mama huyo aliweza kulalamika sana akisema mwanzo aliweza kufunguka Diamond kuwa mke wake hataweza kufika London kwa sababu yuko na show, lakini sasa hivi tunaona inaenda wiki ya pili sasa mke wake yuko nyumbani, hana kazi yoyote, anashindwa kumwambia mke wake aweze kuenda sehemu ambayo alipo, lakini hakuweza kutoa go ahead yoyote ile ya mwanamke wake kuweza kumfuata sehemu alipo. Sasa mama huyo ameweza kusema, ameweza kufunguka na kusema Diamond Platnumz uhuni ndio ambao unaomfanya aweze kumtelekeza mwanamke wake, na tutayaona mengi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na wengi tunajua kwamba wanandoa popote pale aliko mume basi mke anatakiwa awepo. Sasa kwa Diamond Platnumz imekuwa kitu cha tofauti sana. Sasa hii kauli bwana imeweza kumchukiza bibie Esma Platnumz, hatimaye na yeye ameweza kuja juu na kufunguka na kusema kwamba ukiona mtoto wako anateseka sana katika familia ya Diamond Platnumz, basi unaweza ukamshawishi aweze kudai divorce, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Mnaweza leo mnazusha hili, kesho mnazusha hili. Kwa upande wetu tumechoka. Tulijaribu sana kuweza kumpokea binti yenu na tukakunjua mioyo yetu, lakini kiuhalisia mioyo yetu bado inavuja damu, lakini tunajaribu kuizoea hii hali ili mradi tu kaka yetu aweze kupata pumziko ambalo yeye binafsi ameweza kulihitaji, lakini bado chokochoko haziishi. Kwani kuna utofauti gani ya yeye Zuhura kubaki huko nchini na sisi kuwa sehemu huko? Issue inakujaje? Ni sisi kuweza kutembea na kaka yetu au ni kwa sababu bibi Zuhura ameweza kuachwa? Je, kama sisi tungeweza kubakizwa huko na Diamond angekuwepo huku peke yake, bado hizi kelele zinaendelea? Sasa kwa kauli hii bwana ya bibi huyu ambaye ni Esma Platnumz, wengi wameweza kufunguka na kusema huenda mama huyu anaona wivu kuweza familia ya Diamond Platnumz kuweza kuelekea nchini London na mtoto wake kuweza kubaki. Huenda familia ya Diamond Platnumz isingeenda London, basi maneno maneno yasingekuwa mengi sana. Lakini tukumbuke kwamba mama Dangote kwa upande wake aliweza kufunguka kuwa ana mapenzi ya dhati na bibi ya Zuchu. Sasa hatujajua kwamba hayo mapenzi ya dhati yametoka moyoni mwake ama ndio ile bla bla kama ambayo aliweza kusema Esma Platnumz, wanajilazimisha kuweza kuweka mambo sawa ili au kaka yake aweze kufurahia. Bwana, hayo ndio mambo ambayo yanaenea sasa hivi mitandaoni ambayo yako ya chini chini. Ni kusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kuna mashabiki wengi ambao walijaribu kuweza kutoa maoni yao katika ukurasa wa bibie huyu ambaye ni Esma. Wengi waliweza kumwambia kwamba acha wivu, wewe ni bado mtoto mdogo, hujui kitu ambacho anakipitia mama Khadija Kopa. Na kuna mwingine ameweza kufunguka na kusema kwamba ndoa yenyewe umeijua juzi tu, lakini una maneno mengi kana kwamba wewe ni mkongwe katika hizo ndoa lo. Na kuna huyu mwingine akasema kaka yako kinachomsumbua ni ubinafsi. Bwana, comment ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki, ila hizo ndizo baadhi. Bwana, mimi sina la ziada katika upande huu. Naomba nikutakie wakati mwema na siku njema. Bye bye.